Haya, Wayuni, this is Kifaru TV. Give me the tea. Give me the tea. Ukiangalia mambo ina trend mbio mbio. Ukiangalia mambo ya the Russian guy. Eh? Umesikia the Russian guy? Never wish the Russian guy atembee sehemu za kijijini, kwa sababu ukiangalia Nairobi ashawateka, amewatekenya na akawate ati kwa nini? Kwa sunglasses, yani anawarekod na kuanika live. So our ladies, why are you stooping that so low? What is happening? Kwa sababu tunajua kazi hazipo, lakini rangi ni ya thao, tunashukuru yes, but we don't stoop that so low. Kumbuka jamaa amekuwa Ghana na akakuwa pia pahande za Kenya. Kenya Nairobi, vijana wanasema eti wamechukuliwa mabibi zao. Hata kuna yule ambaye ni mama ana watoto watatu, kasema nini? Eti anachukua the Russian guy, eti anataka kuchase the bag. What do you think, guys? Mnipe chai, nipe tea hapo. Producer ananiambia chai iko ready. Nitakuwa nateremsha na hii chapter, au sio? So guys, ladies, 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 nitawaita mara si ngapi? Otherwise yote tisa yote kumi. Let's take care of yourself. Vumilia mtu wako. Ingawaje ana kipato hana nini, vumilia maana wanasema subra, subra vuta heri. Otherwise, this is Kifaru TV. Share your thoughts about the Russian guy ambaye anatekenya na kuteka wasichana wetu wale wa Kenya. Kumbuka pia kuna tetesi kwamba kuna yule mwanadada alimpa jicho kali, ati jicho kama la Patience Ozokwor. I think she was a Ghanaian because that one cannot be a Kenyan lady. I'm very sorry for the background, kuna kelele nyingi lakini mnavumilia maana hapa ni wanasema muji mjini. Otherwise itakuwa poa, keep locked na mambo itakuwa best. Mwenye ako behind the camera naitwa Babu Babu Kwa sababu otherwise keep sharing the content, ati make sure una share the content, una comment, subscribe na mambo itakuwa sawa.
Raj.
Don't forget to hit the notification bell, ambapo unakuwa notified na mambo itakuwa barabara live vulai. Otherwise I'm out. Nyonga hiyo kitu.